H Baba Hamis Ramadhani, mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza.
Ndio.
Simba sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi, simeniona nimefika tayari. Tunaitwa Zoa Finishing. We jitutumue, jitutumue, piga kelele, fanya nini, sisi tunafanya finishing tu tunaondoka. Afu uzuri H Baba ndio msanii aliyeweka rekodi ya dunia sasa hivi, ndio msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote dunia nzima. Kama yupo mlete. Na naomba hii ili mlifikishie dunia ili wajue, sababu mnapokaa kimya mnachelewa. Ndio rekodi ya Simba iliyopo sasa hivi, ndio rekodi ya dunia hii. Wakati wao wanapiga kelele, sisi tunawaambia kwamba kimya ni jibu. Wanatupigia kelele sana, sisi tunakwambia kimya ni jibu. Jumamosi hatoki mtu. Mimi nimetoka Mwanza kwa sababu ya Simba. Alafu uzuri mimi ndo kati ya miongoni mwa watu ambao nilitoka Mwanza sababu ya kuja kuchezea Simba Sports Club. Ambao hamjui historia, sababu wengi mkisikia mpira mwanza wakina H Baba wanavamia vamia tu. Mimi kakaangu kacheza Simba anaitwa Asman Chama Jumapili. Mimi nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. H Baba lilikuja baadaye. Sababu wengi wanauliza mbona tulikuwa tusikii anachukua H Baba, anachukua H Baba. Ilikuwa anachukua Ramadhani Hamisi Jumapili ndio H Baba.
Huyo ndo Baraka Mpeni.
Yeah. Kwa hiyo kwa leo ndugu zangu nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza Vunja Bei kashamaliza kila kitu. Heshima kwa Vunja Bei kwanza. Kwa sababu hiki alichokifanya ni jambo zuri. Wenzetu hawezi kufanya hivi. Hela hamna. Upepo, njaa. Kule njaa. Kurusi. Eh bana, ushindi uko pale pale. Sisi ni wazee wa finishing, tunamaliza Jumamosi mapema tu. Hatuchelewi. Tunamaliza mapema.
Uko sahihi.
Waachie kelele zao, tupigie kelele, sisi kelele hatuhitaji baba. Sababu mpaka matokeo mpaka sasa hivi sisi ndio tunao matokeo. Kuwaonea huruma sana mzee baba, tukuonea huruma sana, tuwapige ngapi?
Unavaa wapi? Unavaa hapa?
Umegeuza.
Hivi vitu vina mazoea. Niambie.
Shikilia. Kuwaonea huruma sana, tuwapige ngapi?
Tuwapige tatu tu.
Kwa sababu
Tatu.
Tatu zinawatosha.
ila huyu ana huruma sana mbona?
Baba, ngapi?
Tatu.
Tatu zinawatosha.
Hapana bana.
Wale ni binadamu pia. Tuwaonee huruma.
Ukimkamata, yani ukimbananisha mtu mpasue, kesho anakuamkia 10 au 11. Sasa mtu unampiga eti anatoka.
Malizia Lax. Jamani naomba kwa heshima nimalizie comedian wangu mzuri sana huyu bwana mdogo.
Lax, Lax ingia hapo.
Kijana wangu hapa hapa maliza.
Anatoka H Baba anaingia Lax.
Kaa hapa la.
Jamani.
Lax malizia machache.
Of course kwanza hapa anatumia Rabek. Bana, mimi sina maneno mengi sana, nashukuru tu Mungu kuwa katika sehemu kubwa, kufanya kazi na taasisi kubwa. Of course tumshukuru sana Vunja Bei kwa sababu haya mambo wengine wanaona kwenye TV. Yaani huwezi kuwaleta utopolo sehemu kama hii. Kwa hiyo tushukuru Simba kama Simba na namna ambavyo ina support wa mashabiki zao na sisi ambao support tunaitoa kwa timu yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sina vitu vingi sana vya kuongea ila mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Yaani na sisi watu wa Simba hatutaki watu wa Simba tu ndo wajae. Tunaomba wenzetu wale ndo wajae. Kwa sababu unasema kifo cha wengi kina mshindo. Kwa hiyo waje wawe wengi, wafe wengi kwa sababu sisi utaratibu wetu na kama mnavyoshuhudia mimi nimechelewa kufika hapa ndo nilikuwa namalizia malizia kuloga. Mimi ndo nipo katika kamati hii. Ndo nilikuwa namalizia malizia kuloga, kwa hiyo mje kwa wingi. Japo kwa sababu nimeona watu wamesema 3, mimi nimesema 11, basi labda tupunguze punguze hivi kwenye 9 au 10, inshallah neema kubwa itapatikana. Tunasema Rabek.
Jamani waandishi, tunawashukuru sana.
Taarifa habari gani?
Mungu awabariki. Tunataka ikifika saa 1 Jumamosi tarehe 11 basi kwenye peji zenu, vyombo vyenu vya habari zitaradadi rangi nyekundu na nyeupe, kwa sababu mtakuwa hamna namna, hamna cha ziada, ni rangi nyekundu tu itataradadi. Niwashukuru sana.
Shukuru ukiwa umekaa.
Nishukuru nikiwa nimekaa. Samahani.
Mambo ya close hapa.
Narudia tena. Ndugu zangu waandishi, wanahabari, kwa niaba ya wasanii, watu maarufu wenye ushawishi mkubwa Tanzania, na kwa niaba ya kwangu mimi DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania na Afrika kwa ujumla, naomba niwaambie tarehe 11 saa 1 au saa 2 usiku kwenye kurasa zenu na kwenye media zenu, kwenye vyombo vyenu vya habari zinakwenda kutaradadi rangi nyekundu na nyeupe.
Na ikawe heri kwenu mkapate maneno mazuri ya kunena, hasa Simba itakapofanya maajabu uwanja wa Taifa. Na ninaomba heshima na taadhima zote mumkumbuke Pablo ametokea wapi. Kwa hiyo mtakapoanza kutoa sifa zenu mkumbuke Pablo anatokea wapi.
Nakukumbushe tu, labda uasisitize tu kwamba bosi ni mmoja mo. Yaani huwezi kuwa bosi mjini kama hujatekwa.
Amemalizia kitu kizuri sana huyu. Kwa hiyo ndugu zangu ni hivyo, mashabiki tukutane uwanjani, wanahabari njooni uwanjani, tunakwenda kumaliza mechi mapema. Baada hapo tutakuwa tunazungumza sisi tu. Na niwahakikishie Jumapili mashabiki wote wa Simba baada ya ushindi, ile Jumamosi tumeshinda, Jumapili watu wote watakwenda kanisani, tuonyeshane tukupale bwana, kanisa hili tunabeba waandishi kanisani, kanisa hili. Yaani Jumapili tunaamka mapema kwenda kufanya ibada ya kwenda kumalizia kifo chao wale mabwana. Tukiwa na jezi zetu. Asanteni sana waandishi.